Askofu Dr. Bagonza ameandika juu ya mtazamo wake kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia uchaguzi mkuu utakaofanyika mwaka 2025. Ameandika mambo 11 muhimu. Jambo la 10 haupaswi kukosa kulisikiliza. Sikiliza hili andiko aloandika Askofu Dr. Bagonza. Anasema, ikubalike hivi. Kuna wanasiasa lakini hawaijui siasa. Wanaitwa wanasiasa kwa sababu wako kwenye nafasi za kisiasa. Kazi yao ni kuwaponza waliowateua au vyama vilivyowapa dhamana. Kuna watu si wanasiasa lakini wanaijua siasa. Hawako kwenye nafasi za kisiasa lakini ni watu muhimu katika kuboresha maisha ya kisiasa kwa sababu wanaijua siasa. Hawa ni kero kwa wanasiasa uchwara waliotajwa hapo nyuma. Pima joto la kisiasa hapa nchini tangu sasa mpaka siku za uchaguzi linalazimisha matumizi ya akili kuliko nguvu. Na shauri yafuatayo yaaminiwe na kuzingatiwa. 1. Matusi kwa mgombea usiyempenda hayaongezi kura kwa unayempenda. 2. Matusi ya mashabiki humwathiri mgombea wao hata kama hakuwatuma. Kimya cha mgombea kuhusu matusi huchukuliwa kuwa ndiye anawatuma. Wagombea jifunze kufungia mbwa wenu, maana hawana faini ya kulipa. 3. Double standards, yaani upendeleo, husababisha huruma za wapiga kura kwa anayeonewa. Usionee wala kupendelea. Kuna kura za wagombea zinapunguzwa na raia waliovaa nguo za kipolisi huku wamevimbiwa upendeleo. 4. Udhaifu wa mgombea usimpenda hujulikana kwa kumpa nafasi ajieleze. Ukimnyima nafasi, unamsaidia kuficha udhaifu wake. Kuna wanasiasa adui wao mkubwa ni microphone. 5. Hatari ya mgombea kwa jamii hujulikana kwa kumruhusu ajulikane. Ukizuia asijulikane, unashiriki kuitumbukiza jamii ichague mtu hatari. Ruhusu vyombo vya watangaza wagombea wote kwa usawa. 6. Uongo husaidia pale usipogundulika. Teknolojia imeziba mwanya huo. Ukweli unauma lakini unaponya. Teknolojia haisahau lakini wananchi wanasahau pesa. Ukikosea omba radhi, usonge mbele. 7. Wenye dhamana zisizoruhusu itikadi. Jifunzeni kuishi na hali msiyoipenda. Wagombea wakishinda au wakishindwa kwa haki ni wepesi kusamehe. Visasi ni tabia ya walioshinda kwa hila. 8. Kila mgombea akemea wizi wa kura. Kumnyamazisha anayekemea wizi wa kura ni kujitangaza kuwa wewe ni mwizi wa kura. Wizi wa kura, utekaji na hila za uchaguzi vinawachafua wagombea safi. Haki ya uwazi hufunga midomo ya wanaotuhumu ovyo ovyo. Tuupinge wizi wa kura. 9. Jihadharini na viongozi wa dini, wawe wa kiroho au kimwili. Walishirikiana na mkoloni, alipoondoka wakashirikiana na mkombozi. Awamu huja na kupita, lakini wao wapo. Walikuja wajamaa, na ujamaa ulipokufa wakaendesha ibada za mazishi, wakakumbatia ubepari uchwara. Hata ufisadi wana uwezo wa kuubatiza au kuusilimu na kubariki. Ukitaka kuwatukana fikiri mara mbili. Hawa ni watumishi wa nyakati zote. Hujui nani atakuzika. 10. Kusema sema na kuandika andika kwaweza kuwa uchochezi, lakini kimya ndio uchochezi wa kiwango cha juu. Kimya kinaua, kinasaliti, kinaunga mkono na kupinga hapo hapo. Tunakoelekea kuna watakaokamatwa kwa kutocheka wakati wengine wakicheka, au kwa kununa wakati wengine wanatabasamu. 11. Pamoja na uwezo mkubwa walionao Tanzania katika kuogopa na kusahau, thamani ya uhai wao haijapungua. Utu na haki zao vinapiga kelele kila kona. Watetezi wa haki hata wakifutwa kwa jina la shetani watafutika, lakini shetani atabaki na kuwakera wanaotowesha uhai. Hii ni hoja kuu ya kampeni. Zingatia, haya ni mawazo yangu, nawe una yako. Nimechagua kuficha busara yangu na kuanika ujinga wangu. Ni maoni ya Askofu Bagonza. Ni mtazamo wake kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba mwaka huu 2024.
Lakini pia uchaguzi mkuu unatarajiwa kufanyika mwakani 2025. Askofu Dr. Bagonza amekuwa akiandika maandiko yenye mafumbo mapana. Mafumbo haya yanahitaji tafakuri ya kina kuweza kujua kwa nini alisema hiki na hiki alikisema kwa wakati gani. Moja majambo ambayo ameyasema humu ni juu ya kutokumtukana mgombea usiyempenda, kwamba haimuongeze kura yule unayempenda. Pamekuwa na makundi ya aina mbalimbali katika mitandao ya kijamii na hata mitaani yakihusika kwa namna moja ama nyingine kushambulia mgombea wasiyempenda. Katika mtazamo wa Askofu Bagonza, anasema hayo kuwatukana au kuwatusi wale usiowapenda hakuongezi kura kwa wale unayempenda. Ndani yake amegusia uhuru wa kuzungumza na mengine mengi. Kazi yao ni kuwaponza waliowateua au vyama vilivyowapa dhamana. Kuna watu si wanasiasa lakini wanaijua siasa. Hawako kwenye nafasi za kisiasa lakini ni watu muhimu katika kuboresha maisha ya kisiasa kwa sababu wanaijua siasa. Hawa ni kero kwa wanasiasa uchwara waliotajwa hapo nyuma. Pima joto la kisiasa hapa nchini tangu sasa mpaka siku za uchaguzi linalazimisha matumizi ya akili kuliko nguvu. Na shauri yafuatayo yaaminiwe na kuzingatiwa. 1. Matusi kwa mgombea usiyempenda hayaongezi kura kwa unayempenda. 2. Matusi ya mashabiki humwathiri mgombea wao hata kama hakuwatuma. Kimya cha mgombea kuhusu matusi huchukuliwa kuwa ndiye anawatuma. Wagombea jifunze kufungia mbwa wenu, maana hawana faini ya kulipa. 3. Double standards, yaani upendeleo, husababisha huruma za wapiga kura kwa anayeonewa. Usionee wala kupendelea. Kuna kura za wagombea zinapunguzwa na raia waliovaa nguo za kipolisi huku wamevimbiwa upendeleo. 4. Udhaifu wa mgombea usimpenda hujulikana kwa kumpa nafasi ajieleze. Ukimnyima nafasi, unamsaidia kuficha udhaifu wake. Kuna wanasiasa adui wao mkubwa ni microphone. 5. Hatari ya mgombea kwa jamii hujulikana kwa kumruhusu ajulikane. Ukizuia asijulikane, unashiriki kuitumbukiza jamii ichague mtu hatari. Ruhusu vyombo viwatangaze wagombea wote kwa usawa. 6. Uongo husaidia pale usipogundulika. Teknolojia imeziba mwanya huo. Ukweli unauma lakini unaponya. Teknolojia haisahau lakini wananchi wanasahau pesa. Ukikosea omba radhi, usonge mbele. 7. Wenye dhamana zisizoruhusu itikadi. Jifunzeni kuishi na hali msiyoipenda. Wagombea wakishinda au wakishindwa kwa haki ni wepesi kusamehe. Visasi ni tabia ya walioshinda kwa hila. 8. Kila mgombea akemea wizi wa kura. Kumnyamazisha anayekemea wizi wa kura ni kujitangaza kuwa wewe ni mwizi wa kura. Wizi wa kura, utekaji na hila za uchaguzi vinawachafua gombea safi. Haki ya uwazi hufunga midomo ya wanaotuhumu ovyo ovyo. Tuupinge wizi wa kura. 9. Jihadharini na viongozi wa dini, wawe wa kiroho au kimwili. Walishirikiana na mkoloni, alipoondoka wakashirikiana mkombozi. Awamu huja na kupita, lakini wao wapo. Walikuja wajamaa na ujamaa ulipokufa wakaendesha ibada.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.